Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Lukiko, natoka Chuo Kikuu Mzumbe. Naleta salamu za kanisa Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT pale Chuo Kikuu Mzumbe kwa niaba ya Baba Mchungaji Charles Mwaikole. Mimi ni katibu wa kanisa. Daudi alikuwa ni mshirika mwenzetu kwa takriban miaka 6 pale chuoni. Kwa hiyo alikuwa akisali pale alipokuwa mwanafunzi, ambako tuna umoja wa wanafunzi wa Kikristo vyuo vikuu unaoitwa USCF. Kwa hiyo pia nimesimama hapa kwa kuwakilisha salamu za USCF pia. Lakini pia Daudi alikuwa ni mshirika kwenye jumuiya yetu ya kuhubiri Injili, tunaita ni huduma ya kutangaza ufalme wa Mungu GKB, ambao pia alitumika alipokuwa mwanafunzi. Kwa hiyo na kwenyewe pia naleta salamu za GKB.
Amen.
Lakini pia Daudi alitumika Chuo Kikuu Mzumbe kwa kipindi baada ya kumaliza masomo yake akifundisha pale chuoni kama sehemu ya walimu. Kwa hiyo na mimi pia ninaleta salamu za walimu na wafanyakazi wa Chuo Kikuu Mzumbe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika makundi hayo yote niliyoyataja, basi tumetoa rambirambi zetu kiasi cha shilingi 3,580,000 ambazo tumekwisha kuziingiza kwenye akaunti ya baba mzazi, akaunti yake ya CRDB. Na bado tunaendelea kuchanga, kadri zitakavyokuwa zikija basi tutakuwa tunaziwasilisha kwa familia. Lakini pia kama mnavyotuona mimi na mwenzangu hapa ni wawakilishi kutoka kampuni ya Opesvia Company Limited. Ni kampuni ya vijana wazao wa Kitanzania ambayo Daudi marehemu alikuwa ni katibu wetu wa kampuni hiyo. Kwa hiyo na sisi kama kampuni tumeshiriki katika msiba huu tangu kule Dar es Salaam, na kampuni imetoa rambirambi ya shilingi milioni 2. Milioni 1 tuliwakilisha kule Dar es Salaam na milioni 1 nyingine imewekwa pia kwenye akaunti ya baba mzazi hapa. Naomba kuwasilisha, nashukuru.